The Quench, where you ask, we answer.
Hello.
Hello.
Jina naitwa Japheth Maina na niko na hii instance ambayo once nikiwa high school nilikuwa na huyu kijana, tulikuwa tu in the same school. So alikuwa transgender, that is, alikuwa na both sex, yeah. But sasa alikuwa more masculine that ukimwangalia tu hivi unajua ni mwanaume, but hakuna mtu ameijua. Wakati tulifika sasa form 3 hapo hivyo ndio watu walianza kususpect. So akioga wakaenda wakachungulia, so ndo akarealize ako na both. So hapo ndio akapelekwa kwa counselor wa shule sasa. So ndio sasa akaanza kumshughulikia. Sasa nilikuwa nauliza swali langu ni what if huyu mtu kwa mfano umekuja juu, wengine ni ngumu sana huyo mtu akueleze niko na hiki na hiki, ndio? Wengine umeanza kudate na huyo mtu, umeenda mpaka hizo mka engage na yeye, sasa umemuoa, then uende urealize ako na both. Haya, what if sasa ndio sometime ama kama unamjua umemuoa, unajua ako na moja na ndio iko active, si ndio? Then with some time akuja change, mko kwa ndoa saa hiyo. Kwa mfano kama wewe ni mwanaume na umemuoa kama lady, then mkiwa umekaa kitu kama 5 years hivi achange, abadilike kuwa mwanaume, utafanya nini?
Yeah.
Alafu pia niko na swali lingine hapa.
Ehe.
When it comes to naming, how will you decide on which type of a name unampea? Utampea jina ya mwanaume ama ni ya lady?
Good.
Those are two questions in one.
Maybe I can try
Ya kwanza, yeah.
Yes.
kabla ipotee.
Ehe.
Ile ya kwanza, amepelekwa kwa counselor wa shule. Currently within the Kenyan framework kuna wale tunaita Kenya Counselors Association ambao wamekubalika Kenya nzima, and actually kuna nyingine mpaka global, na wako registered na wanafuatilia vizuri sana. I think those are the people we should be calling counselors, kwa sababu naweza kwenda kwa mtu wa shule kwa sababu ana knowledge. I think that is guiding. So hapa nataka mwenye ana, a counselor is a person that walks the journey together with the counselee to understand the situation at hand and giving a final word. As counselor hawezi kutoa solution. The solution lies with the counselee. So kama yule mtu ameenda pale na amejiexpress kwa counselor wa shule, kama sio registered, huyo ni guidance, alikuwa anampea guidance. That's my take because I have undertaken that course na nimeimaliza na 2 years, 2.5 years si mchezo on that.
Yes. Yes.
Kile tunasema ni kwamba huyo mtu kwa sababu ameenda to the right person, huyo mtu you walk the journey. Ni kama kushika mtu mnatembea na yeye from where alikuwa na shida, that is the point alipotelea, akajirealize ninafaa kuolewa. Hapo ndipo mtu humwambia hii inafanyika, hii inafanyika. Within the Kenyan law, Constitution 2010 imekataza gayism, imekataza lesbianism, sodomy, lakini when it comes to transgender it remains silent. Na hiyo si kuona anything. If we have anything, then the law fraternity wanastahili kunikumbusha. But saa hizi the constitution remains silent, even the naming imewachwa hivyo. And I think if you go down to your own setup, utakuta huyo mtu, kwa mfano kwetu mahali mtu fulani ninajua anajiita majina mawili, moja ya kike, moja ya kiume, na anajiita hili na hili, so yameingizwa pale. So the framework ya Kenya sijaona mahali ameambiwa ati muite hivi ama hivi, it remains silent. Na Constitution 2010 haijasema huyo mtu aolewe au asiolewe, lakini na haijapinga na haijakubali, mi sijaiona anything. Lakini kwa mwenye nimewahi kuona, nimeona akona watoto wawili na anapewa vibarua na ni mzuri sana. I think ile ulikuwa umesema upande mmoja umelalishwa imefanyishwa hivyo.
Yes, a priest.
Yeah. So hiyo imebaki silent. If that person alikuwa na a credible, approved and certified counselor, Huyo mtu ako on the safe hand kwa sababu they walk the journey. Hakuna wakati atakuja kuficha ama kudanganya. Ni kama ile msichana ameficha mtu na amepata ball. Hata kama atakuja kubadilika, yeye wataambiana na yule counselor kama sehemu moja imekuwa deactivated or it's active. So hiyo tuiachie huyo paramedic na huyo counselor, na counselor mwenyewe ni vizuri akijua huyo mtu ana sehemu zote za jinsia, na kwa sababu huyo ni mtu na hatuta, unajua hakuna mtu anaenda akisema ati mimi ninakuwa hivi. Hata mwenye anakuwa mgonjwa haambiagi mgonjwa, ni mgonjwa, anakaa silent, Mungu mwenyewe amponye.
Ni kweli. It's true. Ni kweli.
So hii huyo mtu anakubaliwa kisheria, hao watu wako, na hatuwezi kusema tunawaua, na hakuna dhambi alifanya na hakuna laana iliyofanyika.
True.
Huyo mtu
That is
Sure.
ni mtu kama mimi,
it.
Wacha hivyo.
Yes.
na vile nimejipeana mfano wangu mbeleni, na inaweza kufanyika kwa even some ladies. Utakuta kwamba they remain a flat box hata at the age of 20 or 27 until when God anasema these hormones zipangwe vizuri. So that one
Inakuwa kama ile ya Song of Solomon.
Sure.
Nasema our sister is ripe for marriage.
Yeah. Mpaka wakati utakaotimia. And in fact ndio maana tunasema until the fullness of time.
Yeah.
Huyo mtu, kuna wakati hata mtu anakutaka ati ai, nimedanganya sana. Sasa kuanzia leo mimi sasa nitakuwa mzuri.
Yes.
Unasema nitakuwa mzuri, but jioni unakuta lakini nimedanganya.
Then,
So if these people can be accommodated, na we accommodate them because we have them.
True, true, true.
Na hatutajua, na hakuna mwenye anatembea hapa akisema niko naye,
Yes.
Ni kweli.
wanasema mimi ni mtu. Si huyo ni mtu mwenzetu na
Yes. Yes.
Sure.
tunamkubali. The law remains silent, whether aolewe, whether atajwe jina fulani, hiyo imekaa hivi.
Aha. Now, yes, Pastor.
Yeah, concerning that, wakati brother Japheth amesema akiwa form ama high school, unaona? Una imagine that gap. Where were the parents? Walipoanza journey na yeye, wakati mtoto amezaliwa na amerealize huyu ako hivyo, unaona? They could have visit a doctor ama hata hiyo high school form 1, hata akienda kumuadmit, mzazi tu angechukua hata counselor ama daktari. There is a procedure, kuna protocol lazima iende hivyo to save the life of a child.
Yes.
Because pia there is that fear, maybe hata kwa high school unaona kuna ile stigma even in our community, in our village. In fact kuna language inasemanga, me I remember those days they say ati yako na double decker. What is that? Imagine. So can you inaleta mtu hata hizi jiexpose maybe, na katika hata mkienda shule inakuwa kitu kama stigma, watu wanamchekea. You need to embrace one another. Yeah.
Yeah, and you see on that, I think at such an age, wakati mtu amefika age kama hiyo, maybe the person's physique imekuwa formed, fully formed, developed.
Developed, fully developed.
So you can now tell that the hormones zime incline towards either the male or the female. I think at such a point, maybe kwa sababu ya kuavoid what Japheth was saying. Remember amesema ya kwamba somebody is in marriage 5 years and then the other one sasa inasema, "Ah, nimelala sana," inaamka.
Imedevelop.
Ana dominate.
So if it was a male, sasa nakuwa now the female sex inaamka ama the vice versa.
Female.
I think for it to be avoided, isifike to such an extent, and especially where decisions have been made that have now entering into marriage,
Sure.
Yeah.
I think the two can seek medical attention, right?
Yeah. Yeah.
Sure.
So that ndio kusikuwe na complications, further
True.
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 True kabisa.
complications in the future. Yeah.
True.
Yes.
That's why we have marriage counselors where you can talk.
Aha.
Unajua unaweza ficha mwenzako, but as we continue we have a minister of God. Hauwezi mdanganya.
Yes.
Some other question can be asked. Na with time na you fear the Lord, itafika mahali kama kweli unapenda and you want the future of that person, utasema ukweli. And love covers over a multitude of sin.
Yes.
There was a story, the couples were almost getting married.
Yes.
Mwingine akapata accident, God forbid, akakuwa in a wheelchair. And then the partner anamuuliza, "Will you marry me?" The situation iko. Akaambia, "No, we have done everything. The love, if there is love, you can accept. Lakini ukuwe prepared mapema. Usione huyu amegeuka kuwa shaitani ama nini, such thing." Yeah.
Yeah, that's well put, right? Now, do we have another question? Yes, we have a question right here. Now, before we come to that question, I think, yeah, let's ask that question and then we also ask this other question as well. So we get the two questions together, yes.
So my question concerns the youths and the parents. So for the youths, mi niko na rafiki. So huyo rafiki anataka, ameniambia. So So mimi kama youth nafaa kureact aje after ameniambia? Na for the parents, nimeenda nikapatana tuseme boy na mwenye ako hiyo trans nini, ni ya female ndio iko nini, so tuta approach aje parents mwambie nataka kumuoa but ako na hiyo issue?
Kabla zipotee, hebu tujibu hiyo as we come to this other question.
Yeah.
So ya kwanza nauliza, as a peer, as a young man, nimepata, as a youth, nimepata youth mwenzangu ako in this issue. How do I react? How do I handle it?
Yeah.
That's number one. Na ingine, nimepata huyu mtu na maybe amenieleza na mimi nimeelewa, I'm okay with it. How do I approach the parents kuambia kwamba this is a kind of a person I either want to marry ama I want to get married to?
Yeah. Pertaining that, the first one, let me answer and then we'll take the other one.
Yeah.
Pertaining issue kama hiyo, mtu ame open up. Hii ni sensitive thing, very serious. Na amekutrust, maybe as a friend. Ajiambie anybody, amekuambia peke yako. You have to be confident, confidential. And then angalia step, mtu reach. Utafikia nani? Kama ni the parent, if you know the parents, because inafika mahali the parents are aware and maybe your friends ama mko pamoja na hujajua. Hii si wakati wa kutell everybody. Unaona? You want to protect this person, and also ako na future, ako na destiny hata yeye yake. Na Mungu pia, God connect you with that person. Usitake it for granted. Mtu akikufunulia maisha yake, the whole life. So you take a step na have the fear of God, tell the parent, tell even a minister of God you are in that church, ama shule, mwalimu. Yani kuna step, kuna authority. Si la kwenda kuambia friend and a friend kitu kama gossip. Hii si kitu ya kucheka nayo, because kuna consequences pia. Kama usipo represent God vizuri, you will suffer. Yeah.
Wow. Then there's
Maybe I add on what Madam is saying. Love is highly contagious and enthusiastic. Upendo unaambukizanwa na unaweza kuchochewa kwa wakati.
True.
Na ukumbuke we are human beings with thoughts, with feelings, with attachment with others. The greatest design, na hiyo nimesema, tukisema huyo mtu asiolewe tunamkosea, kwa sababu upendo wao hujui utafika wapi.
True. Sure.
If they have opened up to the parents, to the counselor, and within the law, nimesema kwamba imekuwa hivyo discriminated, haijasema ni nani ama ataolewa ama hataolewa. Kama sehemu moja imekuwa dormant, na nimesema kuna wenye wamewahi kupata watoto na wanapata. If that side ndio imekuwa dormant, huyu amepata ama huyu amepatiana mtoto, I think huyo mtoto wako, mtu wako rightfully sawa, anaweza kuolewa according to me. Kwa sababu nani atamuoa kama Mungu hakudesign ni wewe? Number two, kama wazazi wa both sides wameelewana na hawa watu wawili wamekubali kwa ile kuchukua miadi na ahadi, the vows and promises.
Yes.
If they can decide na waone hivyo ni sawa, if they are mature enough watasustain hiyo ndoa yao.
Sure.
If they are mature enough watasustain ile ndoa yao, because it can happen to anyone.
Yes. Yes.
Nani anaweza kukataza dada yangu aolewe? Kama ako na hiyo, si ataolewa tu kama wamekubaliana. Na ndio maana nimesema if they approach a good counselor, and on top of it kuna wale ambao tunaita psychotherapist.
It's true. Yes.
Ni zaidi si mtu wa counseling zaidi na si wa akili tu sana, bali ni wa therapy. Therapy ni kujaribu kutibu akili zako uonekane kwamba sasa uko sawa, hautaenda beyond. Na those people are highly wana confidence kubwa na wana confidentiality na wanajua kile watakuambia. So kando na kupata wazazi, ni vizuri kwenda kwa hao watu tunasema wako advanced in that level. Enda kwa psychotherapist akwambie sasa hii wewe si mgonjwa, wewe si wazimu, wewe ni mtu normal, wewe tuendelee. Na ikiwa
Yeah.
Yes.
ni hivyo, they will give a room.
Continue. And what the Lord has put together, nobody put asunder.
No man can put asunder. Mungu akiweka watu pamoja.
By the way, God is mysterious.
Sure.
Si ni juzi tu ameambia nani huyu?
Hosea.
Huyu Hosea juzi tu
Hosea, imagine.
Juzi tu.
ameambia Hosea,
Hosea omba oh ile.
Well, prostitute.
enda kwa Goma.
Huyu.
Si ngoma, I don't mean Goma, I mean
Gomar.
Goma.
Goma. Goma ni jina ya mtu, alright?
Yeah.
But unfortunately she was a prostitute,
Yeah.
Imagine.
right?
Yeah.
Na wakapata hadi watoto watatu. Na actually they were not his children. They were children of harlotry.
Other
Yeah.
Na Mungu anasema endea mtu rudisha nyumbani.
imagine.
Mungu. Now acha tuachane na hiyo kwanza. That's for another day. Now let's come to this question from it's from Naomi. Yes.
Okay, thank you. Naomi Blessed is my name. Mimi nilikuwa swali yenye nilikuwa nataka kuuliza yenye Sam ameuliza, but I have another question. What if kuna hawa, as in wako tu sawa, normal like me, but they are trying to change their identity? Seme kama sasa mimi nijaribu kuchange from a girl to a man or something like that, ama a vice versa. Is it possible? Afu kuna pia kuna hii from my Kikuyu tribe, kuna hii tree yenye tunaambiwa if you go round 7 times uta change.
The Mugumo.
Is it true or it's just a myth?
You become a man.
Or maybe hawa wenye ni hermaphrodites.
Those are
Waende wazunguke.
Maybe wakizunguka maybe possibly.
wazungu. Moja itapotea.
Now, so yes, what do we tell her?
Thank you, thank you. Maybe ile ya kwanza ambayo umeuliza mtu anataka kujibadilisha,
Na tumeona kadhaa
na tumeona hivyo
They are trying.
wamejaribu.
either by virtue ya mavazi, anajaribu hata style za nywele, anajaribu hata kwa sehemu, anajaribu kuweka the supporting documents kwa mtu, especially male.
Za nywele.
Ndio nimeona wengi wanatafuta kuwa female, na ndio hao nimeona hivyo. I think the whole idea or the bottom line is, what is the motive? Ni nini kiko katika mawazo yake? Either ame lose identity yake mwenyewe. Number two, ni mtu mwenye hajajikubali jinsi alivyo, na huko hutakosoa Mungu. Na number three, utakuta ni mtu mwenye ana seek attention from somebody else.
Sure.
Huyo mtu ni misplaced. Mimi siwezi kutamani kuwa a feminine ama kuwa na feminine perspective. Kusumbuliwa hii mnaona hapa kubeba mimba miezi 9 unafikiria ni mchezo? Acha nikae hivyo niko. Sasa unatamani kitu chenye hata hutakuwa. Na Mungu hata kubadilisha.
Hiyo neema hata hakuna.
Mimi kuna wakati mmoja nilikuwa nashindwa, ndume wetu wale fahari ya? Nilikuwa nashindwa, why don't we change this? Azae. Sasa tuwe na wengi. Nikaamua siku moja, na hiyo ni bangi I think. Nikatafuta kisu. My father realized wakati tu ninakata pale ili niweke.
Castrate.
Akaniambia ni nini? Wewe si ni wazimu. Nikaona kabisa kuna some things ambayo iko hapa, kuna damage ya akilini.
Hatutaki hata kurudi kwa your past, tuulize na hapo ni nini ulikuwa unatumia, lakini
Kwa past.
Hapo sasa.
but it's apparent that kuna kitu ilikuwa ina yes.
Kuna kitu kilikuwa ninaona kuna influence fulani. So you cannot just go there and decide like today I am a pastor.
Yes.
Ninawezaje kusema leo nataka kwenda kupractice kulewa? Nianze kulewa. And I think kuna kitu kina shida hapa.
True, true, true.
That is true.
Not unless unabadilisha, kuna motive fulani. Hiyo ndio tunaharibu. Na tukibadilisha hiyo, kuna wakati mmoja nilijaribu kuuliza mtoto fulani alikuja kwangu akaniambia, nimetoka kwa fulani lakini amevaa rinda.
Kwa jina la Yesu.
Nikamwambia wow, that's good. Kwa sababu ya vile sikutaka aendelee sana, nikamwambia ah, huyu ni mzuri. Alafu akafanya nini? Nimewakuta huko wana dance huko. Nikamwambia okay, that is normal. Kwa sababu ya vile society nyingine, the environment niko.
Yes.
True.
Number two, the orientation ya mtu. Mahali ambapo nilitokea. Kwa mfano, after kusoma huko kwote, do you expect me unipate na watu wa bakchwara, miti na makaa, kubeba makaa na baiskeli? Hiyo orientation nitajipata kwa watu hao.
It's true.
Orientation, kama wewe ulijitokeza kwa watu ambao wanasuka nywele, utajipata you want to identify yourself with that. That's the motive.
Aha.
That's the orientation unajipata pale.
Yes. Yes.
Sina shida na mtu, hata kazi yote sina shida naye. Lakini you can imagine Bwana Munene, a presenter. Saa hizi identifying yourself ni vizuri, lakini ukishatoka kazi yako uende rembe kucheza ile draft, sina shida nazo.
Najua.
Na hiyo na hizo na zile DB ingine inarushagwa hivi inaangushwa. I think that identity haitakuwa na ile reference.
Nikiwa na kakofia kameangalia kando.
Kuna kitu una seek by then.
Yes.
Unaona motive na whatever you are seeking. Be a man.
That is
Kama uko mwanamume, kama mwanamume.
That is it.
Kama uko mwanamke, kama mwanamke.
In fact, some of the reasons why unaona wengine wakijaribu kuchange even the way they appear is because of who they have either become or they are aspiring to become.
Be.
And we know that there is the real or the issue of lesbianism and the gayism is a real issue right now in the world.
It's a real thing. It's true.
So, and you know, if there is gayism, then you expect there is a man there and there is the wife in that gay relationship. Are you getting what I'm saying? So if it's lesbianism, there is the one who is the husband and there is the one that is the wife still in that gayism setup. So one may be trying to change their physical appearance based on the orientation that they are subscribing to in such a relationship. Are you getting that?
Yeah.
So usiende tu kufanya kitu kwa sababu wengine wanafanya. Seek to know why people are doing the things they are doing.
True.
Is that all right?
Yeah.
Now, nataka kwanza tu relax kidogo kwa sababu hata time imeisha, by the way. By the time imeisha. Sasa nataka tu relax.
Munene, can I give a practical thing?
Yes.
One time after we went for the initiation, hiyo year period, nikaona hapana.
Yes.
Si dance watu wanaenda huko mbalimbali.
Yes.
I decided to change my identity. Nikavaa rinda, nikavaa vizuri and I was a short put. Tukaenda dance.
Hizo vitu ulikuwa unatumia lakini Yes.
Nikashikishwa.
Yes.
Nikashikwa kabisa, nikatikiswa kabisa. After that nafikiria tutaenda wapi? Akaniambia we shika 100 uendage. Unafikiria ni kuenda ukienda? Because of the motive. Niliona hawa si wanalipagwa 100. Na mimi nitaenda. Kwa sababu ya kile ambacho wanafanya. I am changing my identity because of something else.
So ukasema at least leo lazima nipate Yes.
Nikaamua leo ni mimi. Na nilikuwa na nywele ile soft ile inaitwa ya kamasi hiyo. Sasa nilikuwa na ilikuwa kubwa na nilikuwa tunachoma na kile kikombe kile kimedunga dunga mashimo.
Chemical.
Nikaweka. So one day nikabebwa mahali na gari kubwa kwanza. Kubebwa hakukuanza leo. Nikapelekwa mahali nilipelekwa, nikajua huyu alijui. Nikakuja vizuri, nikaitaki, nikachomoka. Kwa sababu gani? Huyu tayari ameniandama na amejua ameshika kitu. Na sasa kwa sababu ameninasa, the best thing nifanye nini kwa sababu sitamtimizia.
Mbio.
Now, have you ever thought of ever being a drama person? Okay, hiyo tutaongea baadaye. Because there's a lot of drama in that. Now, your childhood, your teenage life must have had a lot of drama in it.
Yeah.
Sasa, that is well. Now, can you give up for this man of God? Now, sasa mimi nataka tu relax sasa. Hii mambo ya Hulda tunataka tuachane na hiyo kwanza. Nataka tufanye kitu inaitwa on a lighter note. As in hiyo hata iko related kabisa na inataka tu relax. Mimi nataka tu kuuliza swali. Now let me see. This is something we've not done for a while. We've not done a riddle. We've not done a riddle. Hatujaifanya riddle, ndio? Acha tufanye a riddle today. So you just give me an answer.
Yeah.
Now, when I am young, I am tall. When I am old, I am short. Who am I? Acha tuanze na pastor hapa. Ladies first.
Come again.
Na tupigie mtu makofi. Akitupea answer tunampigia makofi.
When I'm young?
When I am young, I am tall. When I am old, I am short. Who am I? We have 20 seconds.
Choices.
Hakuna choices. We have 20 seconds. Let's start counting the seconds. Let's start from 20.
Give a clue.
No clue.
Which area?
Clue.
Start Start
20.
That's a clue.
with.
Yes.
I've forgotten even the question.
20, tuko 12. Yes. We are 10.
9, Six.
6,
We are also counting.
5,
2, 1 is the answer.
8. Tupige tu makofi kwa sababu amefikisha wale.
When I am?
When I am young, I am tall.
Why are you tall again and you are young?
When I am old, I am short. Who am I?
You. You are saying, who am I? Then you.
Now give it up for Pastor.
It's Munene.
Now, do you want to know the answer?
Yes.
Rido, Rido. Now, when I am young, I am short. When I am old, I am Oh, when I am young, I'm tall, right?
short again.
When I am old, I'm short. Who am I? A candle. A candle. A candle. Can you give it up for me?
But you could have said, then when I'm old, I spread.
Or I melt.
When I'm old, I melt.
Yeah.
Thank you so very much for keeping it The Quench. This is where you ask and we answer. Until next time, see you.
Thank you.
The Quench, where you ask, we answer.